Barcelona ana uwezo wa kutumia makosa yako yakamfaidisha yeye mwenyewe pamoja na timu yake.
Ya, siku zote mpira mchezo wa makosa na kazi ya kocha ni kuangalia mpinzani wako makosa yake aliyokuwa nayo na kuyafanyia kazi, kuambia vijana wako waweze kuyatumia. Kwa hiyo Hansi Flick alijua kwa sababu sio kichaa, lazima uangalie mechi za Madrid ili uweze kukabiliana nao. Kwa aliangalia mpinzani wake tena aweze akapata tatabu kwa sababu anacheza mechi zote anamuona pale pale tu Spain. Sio kwamba mpinzani ametoka labda England au wapi. Na hata angekuwa hivyo sio shida kwa sababu video zipo. Kwa hiyo aliweza kuangalia na akatumia makosa yao. Kama uliangalia siku ile Militao pamoja na nani huyu ubeki alotoka Chelsea, nani huyu walikuwa na partnership pale na Militao. Kwa hiyo wale walikuwa na makosa mengi sana, ndio iliyowapelekea siku ile kufungwa ukiangalia. Yaani walikuwa wanachiana nafasi kubwa sana, mtu mpaka anaweza kudribble. Umeona? Kwa hiyo ni makosa yao binafsi ndio yamewaadhibu. Kwa hiyo ni hapo unamsifia kocha Hansi Flick kwa kuangalia, kwa kuwasoma mpinzani wake vizuri.
Tukiangazia mchezo wa leo pia kati ya Roma na Torino. Hii mechi nahisi itapigwa mnamo mida ya saa 1 kama sikosei, saa 1 ama saa 10. Hii unaionaje? Unaitabiri yaani karata zako unazitupia wapi? Roma ama Torino?
Roma na Torino, mimi nitaenda na Roma. Nitaenda na Roma, nitaenda na Roma. Kwa sababu Roma uzoefu utawabeba, wana wachezaji wazuri ukiangalia tofauti na Torino. Hizi Torino ni timu ya daraja la kati, yani huwezi kuifananisha na Roma. Kwa hiyo bado Roma nawapa opportunity.
Kwa wataka kuambia wale wazee wa mikeka waweke wapi?
Wampe Roma hata wakiweka jiji itatoa.
Okay.
Yeah.
Na bwana, hii ni J Town TV. Tuko hapa Mbezi Mpigi Magoe, mtaa wa Mbozi. Nadhani kama tulivyomsikia mchambuzi wetu ametoa madini mazuri sana, ameelezea mchezo uliopita dhidi ya Barcelona na Real Madrid. Kachambua vizuri sana na tumeweza kuelewa wapi ambapo Madrid waliweza kukosea na kupata adhabu kali. Pia tumeangazia mchezo wa leo dhidi ya KMC na Namungo na tumeweza ametoa yale ya maoni yake ya moyoni, kaangazia kabisa kwamba leo Namungo ana uwezo wa kuweza kupata matokeo kutokana na kocha mpya ambaye ni Mgunda ameweza kuingia, na ukiangalia Mgunda tayari CV yake iko vizuri, ameshachezesha fundisha Simba Sports Club akaitoa katika hatua ya makundi pale CAF, akaipeleka katika hatua ya makundi pale CAF, na ukiangalia mechi ya ndani pia alikuwa anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba Namungo mechi hii ya leo anaweza kaondoka na ushindi ama 50-50, yani ikatokea tu mechi ikawa 50-50 ama Namungo akaweza kuibuka na ushindi. Pia tukaangazia mechi ya jana ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Akachambua vizuri, akatueleza vizuri Singida Black Stars namna anavyokuja, na tutategemea mengi, na yeye maono yake ameona Singida Black Stars anaweza kufika kwenye nafasi ya tatu, ya nne, ya pili, lakini kwenye ile tano huko anamtoa kwa sababu si namba yake. Namba yake ni kuanzia 4, 3 mpaka 2 huko anapoenda vizuri, atakapokuwa anakwenda vizuri basi ataweza kupata nafasi hizo bwana. Bila kusahau mechi ya leo ya KMC dhidi ya Namungo itakuwa live pale J Town TV. Cha kufanya ni kushika smartphone yako, tablet au laptop yako, ingia YouTube, andika pale J Town TV, utaona, gonga like pale, weka subscribe, gonga kikengele kupata notification zote ambazo zinakuwa zipo updated na J Town TV.